Ya, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Tupendane, na hapa tunazungumzia masuala ya mahusiano. Najua watu wengi wanasubiria kwa hamu sana kuhusiana na magrupu yale tuliyosema tutayaunda, lakini na platform nyingine ambazo tutazitengeneza. Sasa kabla hatuja kwenda kwenye hiyo hatua ya magrupu na platform ambazo tunaziandaa, of course tumeshaanza maandalizi, lakini lazima kwanza wanawake, hasa wanawake, nataka waelewe hili somo la haya mahusiano ambayo tunatamani. Mi binafsi nilisema kwenye posti yangu, nadhani sijui ni ya nyuma, sijui ni ya jana, nikasema natamani kila mwanamke angekuwa anapata kujisikia ile amani, furaha ambayo ninaipata kwa Aaron, kwa sababu lengo kubwa ni hilo. Sio kwamba ni kuwa na mtu, kuwa na mtu anayekupa furaha, anayekupa amani. Sasa Aaron, ukifuatilia trend ya wadau wetu, of course kutoka kwenye ile page iliyoondoka ndio ilikuwa imesheheni sana, watu wanataka tuwaunganishe, kila mtu anataka, wanaume wanataka wanawake, wanawake wanataka waume. Sio kitu kibaya, lakini mimi binafsi nilikuwa naona kama yule ambaye alitapeliwa na kutapeliwa juu.
Mm.
Yaani kwamba lengo usije ukakurupuka ukaingia kwenye mahusiano na mtu kwa sababu unajisikia uko mpweke, alafu huyo mtu akakuishia kukuchezea, hana malengo yoyote na wewe.
Mm.
Na wengine sasa kwa sababu wameshaona wanawake hasa wanaume wanataka kuchukua advantage ya kwamba wanawake wako desperate, wanahitaji mahusiano, kwa hiyo wanaanza kuwatumia. Yaani imagine mwanamume hajakutana na huyo mwanamke, wameanza tu kwenye mawasiliano, ameshaanza kumuelezea matatizo mengi, ameshaanza kumuomba pesa.
Yeah. Kumabuse, it's an abuse, yeah.
Sasa hayo ni mahusiano, ni mahusiano ya namna gani? Kwa hiyo inabidi kwanza kabla tutengeneze platform za kutoa awareness hasa kwa wanawake, kabla hatujaenda kuweka hizi platform za kuunganishana. Wengine wanakutana huku huku kwenye hizi comment.
Yeah.
Nimeona ushuhuda ambao niliposti nadhani juzi. Dada anasema amekutana na mtu kwenye peji yangu, sasa hivi wamefikia hatua nzuri, sijui alimletea zawadi gani.
Mm.
Ni vizuri na ni jambo jema, na tunawaombea wale ambao kwa kweli wataweza kwenda mbali kwa maana ya kimahusiano. Lakini wasiwasi wetu ni kwamba watu wasiingie kichwa kichwa, hasa wanawake wasije wakaingia kichwa kichwa wakaishia kuumizwa zaidi, kwa sababu walio wengi ni single mothers ambao tayari walishaumizwa. Unajua mtu akiwa single mother manake alikuwa na mtu amezaa, haikuweki.
Yeah. Mm. Haikuwork.
Sasa usije ukakurupuka ukaingia tena kwenye mahusiano ambayo hayatakupa furaha.
Yes.
Hiyo ndo kitu kikubwa ambacho mimi binafsi nakiona kwamba kabla hatujaenda kwenye kuunda haya magrupu, message gani tunataka kuwatumia wanawake, lakini wewe pia wanaume wenzako, na tunataka tuwaandae kwenye platform zetu. Mimi ningependa wale watu ambao kiukweli wako serious. Yaani sio watu wanakuja kudate. Najua kuna masaiti mengi huko ya watu kukutana one night stand, sio vitu gani vitu gani.
Mm.
Hivyo sio vitu ambavyo tungevipenda. Hapa lengo letu ni watu watengeneze family ikiwezekana.
Yeah. Ndazungumza kwa wote, kwa wanawake na wanaume in general. Lazima kwanza tuwatayarishe kwa jinsi gani tutafanya hivyo. Itabidi kwamba kuandaa events au vitu vingine tutaongea nao. Kuandaa ina maana kumwandaa mtu kabla hajaingia kwenye mahusiano. Kwa wote wanawake na wanaume. Kwamba lazima wajue kwanza wanataka nini, wao ni nani, mahusiano yao ya nyuma mpaka hapo yametengeneza mitazamo gani kwao katika mahusiano. Mfano kama ulikuwa na partner ambaye alikuwa anakuabuse, je, wewe sasa hivi wanaume unawaangaliaje? Wanawake unawaangaliaje? Kwa sababu unaweza ukasema niko single na watoto au mwanaume mwanamke, nataka niolewe mwanamke, lakini kumbe ujue bado una athari za nyuma ambazo hujadili nazo. Maana yake ukiingia kwenye mahusiano mapya unaweza ukayaharibu, ambao huyo mtu anaweza akawa ndo alikuwa sahihi, lakini wewe kumbe hauko tayari. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuandaliwa kila mtu katika situation yake ili awe tayari, lakini pia kuna umuhimu pia wa kuwatengenezea machujio. Chujio ni filter, filter ya kujua huyu jamaa huyu hamna lolote miayusho, huyu mwanamke huyu anataka hela tu. Sasa hizi ni skills ambazo inabidi tuwafundishe, tuwasaidie wafahamu, ili wasipoteze muda kabisa na watu ambao ni time wasters. Hawahitaji mahusiano, wanatafuta vitu.
Kwa sababu ukiweza hivyo manake utapunguza zile disappointment na stress. Watu wengi wana give up, especially wanawake, kwa sababu kila wanaume wanakutana nao wanasema, ah, wanaume hawana mpango miayusho. Kumbe hawajui tatizo ni wao pia. Wewe ukishakuwa straight, uko serious, umeshatengeneza chujio lako, hamna mwanaume ambaye atakuja atakupotezea muda kirahisi, kwa sababu tayari umetengeneza lile chujio lako. Unajua kabisa mimi nataka mwanaume wa hivi wa hivi wa hivi, kwa sababu mimi niko hivi, kwa hiyo ita work hivi. Mwanaume anapokuja unamuingiza katika ile platform, asipofit kwa heri, asipofit kwa heri, wala hata hamna haja kupoteza muda naye sijui miezi 4 5, no way, ni mwanzoni kabisa pale. Haya ndo machujio. Kwa hiyo watakapokuwa wako tayari hivyo sasa, unapoingia kwenye zile group za WhatsApp, mtu unavyoongea naye, kwani kuchat naye tu siku moja ya pili unajua kabisa huyu sio. Umeona? Hata kama mkachat ukamwona yuko okay, mnapokutana mara ya kwanza, filter yako inaanza kufanya kazi. Ndio hivi vitu ambavyo wanatakiwa wawe navyo ili wa attract mahusiano sahihi kwao.
Okay.
Umeona? Ya, ndio hivyo vitu ambavyo navizungumzia sasa hapa.
Basi nafikiri kama tulivyo tunakubaliana sasa ni kwamba tunakuja na platform zitafanya utangulizi utakuwa ni trainings ama hizo seminar za kuwasaidia wao kwanza kabla hawajaingia kwenye hizo ambazo tutazifanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Of course pia tunaweza tukafanya online kwa sababu hapa watu wengi wanatufuatilia kutoka pande mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Hatuwezi tukasema labda tukutane sehemu fulani. Of course kwa wale ambao watapenda tukutane nao tutatengeneza pia package yao.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi tufanye kwanza semina moja ambayo tutaifanya online of course, na of course haitakuwa free kwa wale ambao tunataka, wale watu ambao wako serious.
Yeah.
Kwa hiyo kama uko serious, unataka mahusiano na unataka kupata hizo tips, yeah, manake itabidi ujoin kwenye hizo platform ambayo tutaisema soon.
Unataka mahusiano ya kweli serious. Mtu sahihi, yeah.
Alafu baada ya hapo ndio tutaenda sasa kwenye zile ambazo tutatengeneza maalum kwa ajili ya watu kunetwork na kudate na nini. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri tukapata hata watu wachache ambao wako serious.
Yeah. Sana. Sababu ni rahisi kuwa monitor, ni rahisi kuwa monitor ambao wanaonyesha wako serious, wanataka kweli ku understand, wajijue wao na wamjue huyo mtu wanamtaka.
Watu wachache sana. Yeah.
Utakavyompicture mme wako au mke wako, ni rahisi ukimwona utamjua ni yeye.
Yes.
Yeah.
Yeah. Basi jamani, nitakachoahidi ni kwamba ngoja tuiweke vizuri mimi na Aaron hiyo platform ambayo tutawaambia, and then wale ambao mko serious na wachache ambao mko serious, tutaanza kwa kufanya hiyo training kabla hatujaenda kwenye hizo program za kukutana na watu ambao ni wenza na nini, kwa hiyo kuunganishana.
Kuunganishwa, yeah.
Kwa hiyo endelea kuwa connected na endelea kufuatilia, pay attention kwenye video zetu, kwa sababu huko ndiko tutakapozungumzia sana hizi platform za Tupendane, ili uelewe. Tungependa uelewe kabla hujakurupuka na kuingia kwenye platform zetu, elewa kwanza, kwa sababu kama sasa hivi tukisema tunakuja na hiyo group ama ni platform tutakayotengeneza, itakuwa sasa ni kuandaana kwanza, upate training namna gani ya kujiandaa. Kumbuka mimi mwenyewe nasema nilikuwa kwenye mahusiano ambayo yaliniumiza, lakini nilibreki, nilifanya nini kipindi chote hicho mpaka nakuja kukutana na Aaron. Ni vitu muhimu sana ambavyo wewe mwanamke inabidi uvisikie, uvitafakari, uvielewe, ili na wewe usikurupuke tu kutoka kwenye mahusiano haya unakimbilia kwenye mahusiano mengine, itakuchanganya zaidi.
Kabisa.
Yeah, so fuatilia basi, tutakuja kukwambia tunaanzaje na hiyo seminar ama training ya kwanza ya kuweza kuandaana. Karibuni sana.
Good day.